Hamadi.
Mtazamaji hujambo popote ulipo, ni usiku mwingine wa Jumanne. Tunakutana hapa ndani ya Nipashe tayari kukufahamisha taarifa ambazo tumekuandalia kutoka maeneo tofauti. Karibu basi tukupashe nikiwa na mwenzangu upande wa pili, lakini kwanza tunaanza na yaliyo. Rais William Ruto aunda jopo kazi la asasi 10 kuzidisha vita dhidi ya ufisadi humu nchini.
For the president to come and explain who are those people who are demanding bribes? Who are those people who are given bribes? Because you cannot try parliament in a kangaroo court.
Wabunge na maseneta waghadhabika kufuatia madai ya kula rushwa wanaposhughulikia kesi zinazofikishwa mbele yao. Mahakama ya Kerugoya yaruhusu tani 250,000 za mchele kuagizwa kutoka nje kwa kipindi cha miezi 3.
Nikaona vijana wengi wamezama katika janga la mihadarati na katika hali ya uhalifu.
Na kwenye Mwanamke Bomba tunamwangazia Magdalene Khaemba ambaye anawasaidia vijana kuwa na maadili na kujiendeleza kiuchumi huko Nakuru. Naam, asante sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu basi tukupashe nikiwa na mwenzangu upande wa pili Yulanzale, na tunaanza na taarifa kwamba Rais William Ruto amebuni jopo kazi la pamoja linaloshirikisha idara na mashirika mbalimbali ili kupiga jeki vita dhidi ya ufisadi. Jopo kazi hilo linahusisha asasi na tume 10 zitakazofanya kazi pamoja kukomesha ufisadi humu nchini. Rais Ruto ambaye amesafiri kuelekea taifa la Japan amesema kwamba vita dhidi ya wizi na ufujaji wa mali ya umma sasa vitakuwa na adhabu kali na vya kesi za ufisadi kutatuliwa kwa haraka zaidi. Stephen Leto ana taarifa hiyo kwa kina.
Sawia na mbwa kali mlangoni, wafisadi nchini sasa wapo taabani, huku Rais William Ruto akifungua ukurasa mpya katika vita dhidi ya ufisadi. Katika tangazo rasmi la serikali, Rais Ruto ametangaza kubuniwa kwa jopo maalum linalohusisha idara mbalimbali katika vita dhidi ya ufisadi kwa lengo la kimikakati la kushirikiana kwenye mapambano dhidi ya ufisadi, uhalifu wa kiuchumi na makosa yanayohusiana nayo. Idara hizo ambazo zitakuwa chini ya afisi ya Rais zimewajumuisha afisi ya mwanasheria mkuu, idara ya ujasusi, EACC, mkuu wa mashtaka ya umma, idara ya upelelezi wa jinai, kituo cha kutoa taarifa za fedha, mamlaka ya urejeshaji wa mali, mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini na mamlaka ya udhibiti na ununuzi wa bidhaa za umma.
All rise.
Hatua hii inajiri siku moja tu baada ya Rais William Ruto kuwafokea wabunge na kufichua kuwa maseneta wamepokea hongo ya shilingi milioni 150 katika kesi ya kumtimua gavana mmoja mwaka huu. Aidha, Rais alidai pia kuwa wabunge wa bunge la kitaifa baadhi walipokea mlungule wa shilingi milioni 10 kupitisha mswada bungeni.
The latest Soko Huru in the Senate. Where does somebody find 150 million? Where? Eh? Is that his money? That is money that belongs to the county.
Kulingana na Rais Ruto, malengo ya kuwaleta pamoja washirikishi hawa ni pamoja na kushirikisha mashirika mbalimbali, vyombo vya serikali na sekta ya kibinafsi ili kuongeza ufanisi wa kampeni ya kupambana na ufisadi nchini. Rais Ruto ametoa maelekezo kuwa wafisadi watakapopatikana na hatia kuwa watafikishwa mahakamani na kesi zao kuamuliwa kwa muda mfupi kabisa. Stephen Leto, Runinga ya Citizen.
Na mbali na hayo ni kwamba tume ya kupambana na ufisadi humu nchini EACC imesema kwamba tayari inaendelea na uchunguzi dhidi ya baadhi ya wabunge na maseneta wanaodaiwa kuitisha hongo. Mwenyekiti wa EACC David Oginde amesema baadhi ya malalamishi yamewasilishwa na maafisa wakuu na viongozi wa mashirika mbalimbali wanaodai kwamba kamati za bunge zinaitisha rushwa. Mwanahabari wetu Willy Lusige anatuarifu mengi.
All rise.
Baada ya kauli ya Rais William Ruto kuhusu mlungula kupita kiasi katika mabunge ya nchi, EACC sasa inafichua kuwa imekuwa ikiwachunguza baadhi ya wabunge pamoja na maseneta kwa muda.
We are actually doing active investigations on various individuals, and as and when that kind of information is available, we'll share with members of the public, or you'll see the consequences in the various levels of the legal system.
EACC inasema si mara ya kwanza inapokea malalamishi dhidi ya bunge, ikisema kuwa baadhi ya wabunge huomba rushwa ili kupitisha au kuangusha miswada.
Misuse of CDF, Constituency Development Funds, inflated allowances, payments by various individuals who want themselves to be protected.
Tume hiyo inapanga kukutana na maspika wa mabunge yote mawili pamoja na wakuu wa kamati mbalimbali za mabunge ili kuhakikisha kuwa uchunguzi hauwekezwi vizuizi.
We would like to find out, are there specific individuals who are particularly engaged in this and what can be done, not just to punish the current one, but to stop the whole process completely.
Hayo yanajiri huku mashirika yasiyo ya serikali yakimtaka Rais William Ruto kujitokeza waziwazi na kutoa ushahidi kuhusiana na madai yake ikiwa kweli yuko tayari kupambana na ufisadi bungeni.
So if he has evidence, we hope that he has already provided it to the investigating authorities. If he hasn't, we expect that he will provide that evidence so that thorough investigations can be made.
Huku tume ya EACC ikisema imeanza rasmi uchunguzi dhidi ya madai ya baadhi ya wabunge kuwa na kiu cha juu dhidi ya ufisadi, inasema ufanisi wa uchunguzi wake utategemea muungano na mshikamano wa uongozi wa bunge. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na huku hayo yakijiri, wabunge na maseneta sasa wanawataka maspika wa mabunge hayo mawili kumwagiza Rais William Ruto afike mbele yao kueleza kwa kina madai kuhusu wabunge hao kuitisha hongo. Wabunge hao waliokuwa na hamaki kwenye vikao vya leo wanalalamikia kuchafuliwa jina huku wakitaka ushahidi kutolewa kuhusu wale waliohusika. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anashughulikia taarifa hiyo, baadaye atarejea hapa ili aweze kutupasha kwa kina. Lakini kwa hivi sasa tukiangazia mengine ni kwamba mashirika mbalimbali ya kupigania haki za binadamu, mawakili na wahudumu wa afya wamepinga mashtaka ya ugaidi wanayofunguliwa raia waliokamatwa kwa kuhusika kwenye maandamano ya Juni tarehe 25 na Sabasaba. Mashirika hayo yanadai kwamba hatua hiyo ni unyanyasaji kutoka kwa serikali kwa lengo la kuzima sauti za wakosoaji na waandamanaji. Melita Ole Tenges ana taarifa hiyo kwa kina.
Simulizi ya matukio ya maandamano ya tarehe 25 Juni na siku ya Sabasaba ingali yenye uchungu kwa waliokamatwa na kutupwa korokoroni na kisha kushtakiwa kwa kujihusisha na ugaidi.
So after that ndio nilijipata ITPU kwa anti-terrorism. Sasa nimekuwa mtera, nimekuwa Alshabab. Sasa mimi nashangaa, wana evidence yangu waniita tera, itakuwaje? Mimi nikajipatia moyo, wakatuambia kesho tunaenda Kahawa koti.
Wakati nilipata rafiki yangu mwenye alikuwa ameshutiwa tumbo amekufa, mimi niliisha nguvu na nikafaint. Na wenye walichukua video yangu imetumika, hiyo video ndo wanatumika, naitwa terrorist, but I'm okay. Kwa sababu hao maheroes walikufa juu wakipigania haki.
Baadhi yao walisalia rumande kwa kukosa pesa za kulipa dhamana, kwani hawana uwezo wa kifedha.
Sasa sina mtu wa kunitolea hizo pesa, nikapelekwa Lang'ata Main Prison, nikakaa huko mwezi moja na kitu. Sasa nikajiuliza, saa mimi nimefanya nini sasa? Mungu ako wapi nini?
Mashirika yasiyo ya serikali kupitia mwavuli wa 50 Million Kenyans Campaign ambayo yamewatetea vijana hao na kuwalipia dhamana baadhi yao, sasa yanadai kwamba mashtaka ya ugaidi ni ya kuwadhulumu waandamanaji.
A number of our clients have indicated to us that they were assaulted, that they were coerced, some of them were tortured while in the remand centers.
We are meeting young people who have bullets inside of them when they're in police custody. We have to negotiate for and try to fast track their bailout so that they can access medical services.
Mashirika hayo yanadai kwamba zaidi ya Wakenya 75 wameshtakiwa kwa tuhuma za ugaidi, huku wakiitaka serikali kubaini ni kwa nini, ikizingatiwa kuwa visa vya ugaidi nchini kutoka kwa wanamgambo wa Al-Shabaab vimepungua. Melita Oletenges, Runinga Citizen.
Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba Mahakama Kuu imeruhusu uagizaji wa tani 250,000 za mchele kutoka ng'ambo kwa miezi mitatu ijayo na wala sio 500,000 kama ilivyokuwa imepangwa na serikali. Aidha, Jaji Edward Mureithi ameitaka serikali kuwasilisha mahakamani ripoti maalum kuhusu kiwango cha mchele uliopo humu nchini, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Seth Olale.
Ni afueni kwa Wizara ya Kilimo baada ya mahakama ya Kerugoya kuondoa kikwazo na kuruhusu mchele wa ughaibuni kuingia nchini. Jaji Edward Muriithi aliruhusu tani 250,000 za mchele kutoka nje kuagizwa na wala sio tani 500,000 ambazo serikali ilikuwa imepania kuagiza. Jaji Muriithi akiruhusu uagizaji huo kwa muda wa miezi mitatu pekee.
The containment of notice.
Walalamishi walikuwa wanateta kwamba wakulima wanakadiria hasara kubwa, kwani mazao yao mengi yatakosa soko, kwani kutakuwa na mchele kupita kiasi nchini iwapo serikali itaagiza bidhaa hiyo nje.
Haijatufavor juu sasa tunashindwa mchele itaenda wapi? Hatujafurahia.
Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe alitetea uamuzi wa serikali kuagiza mchele kutoka ng'ambo, akisisitiza kwamba kutakuwa na uhaba wa zao hilo ambao utasababisha kilo moja ya mchele kupanda kutoka shilingi 150 hadi 230.
There should be no panic from any farmer that we are going to be import rice at the expense of the local farmer. I cannot myself supervise such an exercise. Therefore, and this is not the first time. Last year the same thing happened. The previous year the same thing happened.
Wizara ya Kilimo imetakiwa kuwasilisha mahakamani ripoti maalum inayoonyesha uhaba wa mchele nchini. Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Na kama nilivyokueleza hapo awali ni kwamba wabunge na maseneta sasa wanataka maspika na mabunge hayo mawili kumwagiza Rais William Ruto afike mbele yao kueleza kwa kina madai kuhusu wabunge hao kuitisha hongo. Wabunge hao waliokuwa na hamaki kwenye vikao vya hii leo wanalalamikia kuchafuliwa jina huku wakitaka ushahidi kutolewa kuhusu wale waliohusika. Aidha, wametishia kukaza kamba dhidi ya miswada inayohusu serikali kuu. Gatete Njoroge sasa yuko tayari kutupasha mengi.
The fact that we kept quiet.
Katika kikao ambacho hakikuwa kimepangwa rasmi, matamshi ya Rais William Ruto hapo jana kuhusu baadhi ya wabunge na maseneta kudai hongo yaliibua mjadala, wabunge wakiweka tofauti za kisiasa kando na kumkabako rais.
We are now going to exercise our teeth. We are now going to bite. And Honorable Speaker, as I speak, there is a censure, I've tabled a censure motion. It is before you, Honorable Speaker, it's coming. We must now take our rightful position as a National Assembly.
If you're the president and you know those who are stealing, why don't you arrest them? Why do you come to tell us? What do you have to do with it? You are the president. You are saying you want to fight corruption. And you know those who are stealing. What are you waiting for? Is it our business?
If that act was procured through bribery, then that act should be repealed and brought back to this house so that we can act on it again without the bribery.
Baadhi ya wabunge wakionya hii ni njama ya kisiasa wanayodai huenda ikatumiwa dhidi yao.
It must be that they are coming for CDF and for RMLF. It is for that reason. Two, it must be that they want to salvage their political aspirations at the expense of the members. They must have realized that many members perhaps are unpopular, and so they want to throw them under the bus.
Kwa upande wao, maseneta waliowekwa darubini kwa madai ya kuitisha hongo kutoka kwa magavana sasa wanamtaka rais kufika mbele ya mabunge hayo mawili.
For the president to come and explain Who are those people who are demanding bribes? Who are those people who are given bribes? Because you cannot try parliament in a kangaroo court when statute already has clear provisions for dealing with unethical conduct on the part of members of National Assembly or members of the Senate.
Huku wabunge na maseneta wakichemka, Spika Moses Wetangula amethibitisha kupokea lalama dhidi ya wabunge kadhaa.
I have received some letters about members that I would have presented to the agencies on different things. Sometimes I call you, I talk to you, and you correct your ways. Let's also uphold our integrity. I have given you an opportunity this afternoon. Waswahili wanasema muue mkala, lakini haki yake mpe.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Tukiangazia mengine ni kwamba kampuni ya uuzaji wa tiketi za kipute cha CHAN Mock Africa imesitisha uuzaji wa tiketi za mechi ya robo fainali kati ya Harambee Stars na Madagascar ambayo imepangiwa kufanyika katika uwanja wa Kasarani siku ya Ijumaa. Mtandao wa ununuzi wa tiketi hizo ulifunguliwa saa 6 mchana, lakini dakika chache baadaye mtandao huo ukaacha kufanya kazi na kuacha maelfu ya mashabiki kwenye njia panda. Kwenye taarifa, Mock Africa imekiri kwamba kuna tatizo kwenye mtandao huo, ikisema kwamba umehitilafiwa na maroboti wa mtandao, hali ambayo inawazuia mashabiki halali kupata tiketi. Na tukisalia kwenye masala ya soka ni kwamba matokeo ya kuvutia ya Harambee Stars kwenye kivumbi cha CHAN mwaka 2024 hayajakuwa tu fahari ya taifa zima, bali pia yamefufua matumaini ya kulinda uwanja wa kihistoria wa kijamii wa Baba Dogo. Mashindano hayo yamechochea wito wa kulinda vipaji vinavyoendelea kukuzwa kwenye uwanja huo ambao umetoa wachezaji nyota wa soka humu nchini. Wachezaji wa Harambee Stars na jamii ya Baba Dogo wametumia michezo ya CHAN kuhakikisha kwamba uwanja huo unasalia mikononi mwa umma. Mwanahabari wetu Ben Kirui alizuru uwanja huo na kuandaa taarifa inayofuata sasa.
Kwa miaka mingi vijana wenye ndoto ya soka wamekuwa wakijitokeza uwanjani Baba Dogo, wakinoa vipaji vyao na kuendeleza ndoto zao. Hata hivyo, uwanja huo ambao umekuwa chimbuko la kustawi kwa michezo mtaani sasa uko kwenye hatari kufuatia mzozo wa umiliki unaozidi kutokota. Mashindano yanayoendelea ya CHAN yametoa jukwaa mwafaka kwa wachezaji na wakazi wa Baba Dogo kuishinikiza serikali kuingilia kati.
Kiwanja pia imesaidia watu wengi, sisi wenyewe, mimi mwenyewe personally na wengine wengi, imetusaidia na imetoa talents nyingi sana hapa, na pia inaendelea kukuza talent zingine.
Viongozi wetu wazidi tu kutupigania, kwa sababu kiwanja hii ikienda, crime itakuwa juu sana, kwa sababu hii ni mitaa ya mabanda na vijana wengi hawana kazi.
Uwanja huo umekuwa ukilengwa kwa muda mrefu na wawekezaji wa kibinafsi wanaotaka kuumiliki kwa njia iliyozongwa na utata. Baada ya mechi ya mwisho ya Harambee Stars dhidi ya Zambia, nyota wa Harambee Stars Austin Odhiambo, mzaliwa wa Baba Dogo, alimwomba rais kuhakikisha uwanja huo unasalia mikononi mwa wananchi.
Tunashukuru kwanza president kwa sababu ametusekiwa hii ground yetu ya Baba Dogo, na tunataka tupushie kabisa kwa sababu imetoa mastaa.
Uwanja huo unatajwa kuwa chimbuko la wachezaji nyota akiwemo nahodha wa Harambee Stars Michael Olunga pamoja na Joshua Onyango na Austin Odhiambo.
Ukiangalia hiyo duration ya Baba Dogo ikianza, tuliproduce so many players especially kwa Premier League.
Licha ya migogoro kotini kuhusu umiliki wa uwanja huu, agizo la rais la hivi punde limeipatia jamii hii matumaini, huku akisubiri suluhisho la kudumu kuhusu hatma ya uwanja huo. Uwanja huu umekuwa chimbuko la vipaji ukizalisha wachezaji nyota kwenye mashindano yanayoendelea ya CHAN na kutia motisha kizazi kijacho cha wanasoka. Hata hivyo, hatma yake imo mashakani kufuatia vitisho vya kunyakuliwa, lakini jamii imeapa kusimama imara kutetea uwanja huu hadi mwisho. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Baba Dogo, kaunti ya Nairobi.
Naam, tunapata mapumziko mafupi, lakini usiende mbali kwani tunarejea na taarifa zaidi muda usiokuwa mrefu. Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu. Magdalene Khaemba anatambulika katika mtaa wa Kaptembwa huko Nakuru kutokana na juhudi zake za kuwasaidia vijana kujishughulisha na kazi na shughuli za kuwawezesha kujikimu kimaisha kama vile kandanda, usakataji densi, ufundi na biashara mbalimbali. Anafanya hayo yote kwa lengo la kuwasaidia vijana hao kujiepusha na magenge ya uhalifu na utumizi wa dawa za kulevya. Aidha, amewasaidia vijana wengi walioacha shule kwa kukosa karo kurejea shuleni. Katika makala yetu ya Mwanamke Bomba wiki hii tunamwangazia mama huyo mwenye watoto wawili ambaye pia amekuwa mama wa watoto wengi kutokana na harakati zake za kuwainua kimaisha vijana huko Nakuru.
Kwa majina naitwa Magdalene Khaemba. Mimi ni mama wa watoto wawili na ninalea watoto wengi katika jamii. Hawa haswa ni vijana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 35. Na hii safari ya kuwa mzazi katika jamii ama kulea watoto wengi nilianza mwaka wa 2021, na kilichonisukuma sana ni ile hali ya uhalifu iliyokuwa inaendelea katika jamii. So nikaona vijana wengi wamezama katika janga la mihadarati na katika hali ya uhalifu. Ndiposa nikapata huo msukumo wa kuanzisha hili shirika la kuwalea na kuwaelekeza katika njia iliyo bora. Tunakuza talanta kupitia soka, ambao hao vijana baada ya kuwalea wamebadilika, ikawa sasa hawana kitu cha kufanya. Tena tunakuza talanta kupitia kwa dance. Tuko na vijana ambao wako kwa dance, wanajiita TSY dancers ambao wanafanya vizuri sana kwa jamii. Tena tunalea wamama wachanga ambao kwa kimombo tunawaita teenage mothers. Kwa sasa hadi sasa wale ambao wamepitia kwa mikono yangu ni wamama wachanga zaidi ya 100. Tukawapatia mafunzo jinsi ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti. Kama sasa wanafanya beadwork, wanatengeneza shanga, wanatengeneza bracelets na wanapata kuuza ili kujikimu kimaisha na kusupport watoto wao pia. Challenges ambazo tunazipitia kama community, kwa kuwa sina uwezo wa kuwafikia wote kwa ajili maybe ya fedha ama resources, utapata kwamba bado kuna wengi wako huko nje. Hizi teams za mpira zinahitaji vifaa tofauti tofauti za kuwasaidia katika hali ya mazoezi, katika hali ya kucheza. Unapata kwamba tuna mapungufu ya jezi, tuna mapungufu ya mipira, tuna mapungufu hata ya viatu. Na hawa dancers pia wanataka ile identity. Unapata wanahitaji vitu kama t-shirts, wanahitaji vitu za kuwasaidia kwa market, unapata inakuwa ngumu. Hawa teenage mothers ambao ndio nitasema ndio roho yangu, sababu ninapoona wanabadilisha maisha na wanakuwa responsible, wanafanya mambo ambayo inawasaidia katika maisha yao na watoto wao, nafurahi sana. Ningependa kupata mtu yoyote ama any body yenye inaweza tusupport ama kutushikilia ili nipate kwenda mbali na hii ndoto yangu ya kubadilisha maisha. Sababu kwa sasa nimebadilisha maisha ya watoto zaidi ya 200. Ninatarajia kubadilisha maisha ya watoto milioni 1 ama zaidi.
Naam, tukiendelea kukufahamisha tuliokuandalia ni kwamba mkaguzi wa bunduki katika idara ya upelelezi amekosa kubaini ni bunduki gani miongoni mwa zile zinazochunguzwa iliyotumiwa kuwaua vijana wawili mtaani Eastleigh mwaka 2017. Shahidi ameeleza mahakama kwamba ilikuwa vigumu kubaini hilo kwa sababu kati ya bunduki hizo hakuna iliyoambatana na maganda ya risasi kutoka eneo la tukio. Franklin Wala anaarifu mengi.
Caliber 9.
Upande wa mashtaka ulipanga mashahidi kadhaa mahakamani, kila mmoja akitoa ushahidi wake dhidi ya mshukiwa Ahmed Rashid anayehusishwa na mauaji ya vijana wawili mtaani Eastleigh kwenye mauaji yaliyoripotiwa tarehe 31 mwezi Machi mwaka 2017. Mpiga picha wa DCI alielezea mahakama kuhusu picha alizopiga eneo la tukio siku hiyo.
Did you determine or identify from which firearm those bullets were fired? And you said no.
No. Yes, my lady.
You said we leave it at that. Yeah.
Baadaye mahakama ilianza kumsikiza mkaguzi wa bunduki ambaye ni afisa wa upelelezi Lawrence Nthiwa. Afisa huyo alithibitisha kupokea vitu kadhaa za uchunguzi ikiwemo bastola mbili, bunduki moja bandia na maganda 10 ya risasi. Mpelelezi alithibitisha kuwa vitu hivyo vyote havikutoa ushahidi wa kumhusisha Ahmed Rashid na kisa hicho, kwa sababu ushahidi kutoka eneo la tukio na bunduki zinazochunguzwa haziambatani.
Does your conclusion conclusively identify Kinyanjui or this gun to be the one that fired the bullets that you have been issued?
No, Your Honor.
Afisa mwingine wa kuchunguza mauaji Ruben Mwaniki akielezea hatua alizofuata za ushahidi aliokusanya. Kesi hiyo inaendelea kusikizwa huku mashahidi zaidi wakitarajia kuelezea wanachofahamu kuhusu tukio hilo. Ukaguzi wa bunduki zinazodaiwa kutumika kwa mauaji umekosa kubaini ni bunduki gani ilitumika kwa mauaji haya, na hivyo basi kuibua maswali ya ni vipi maafisa waliochunguza tukio hawakupata bunduki hiyo kuijumuisha kwenye uchunguzi wao. Franklin Wala, Runinga ya Citizen, kutoka mahakama ya Kibera, Nairobi.
Na kwenye spoti ni kwamba mabingwa watetezi Abdi Nageeye wa Uholanzi na Sheila Chepkirui wa Kenya wanaongoza safu iliyojaa wanariadha waliobobea ambao wamethibitishwa kushiriki mbio za New York Marathon za mwaka 2025 tarehe 2 mwezi Novemba. Orodha ya wanaume inatawaliwa na washindi wa dunia wa Kenya katika mbio za marathon akiwemo mshindi wa mwaka 2021 Albert Korir, bingwa wa mwaka 2022 Evans Chebet, mshindi wa medali ya shaba ya Olimpiki ya Paris Benson Kipruto, bingwa mara mbili wa nusu marathon ya New York Abel Kipchumba na bingwa wa marathon ya London mwaka 2024 Alexander Mutiso atakayekimbia New York kwa mara ya kwanza. Kwa upande wa kinadada, Chepkirui anaongoza washindi wa jukwaa la mwaka 2024 Hellen Obiri na Vivian Cheruiyot kurudi kwenye mbio hizo. Wataungana na bingwa wa zamani Sharon Lokedi, ikimaanisha kwamba washindi wa miaka mitatu iliyopita watakuwa wakiwania taji la mwaka huu. Na mtazamaji, tutakomea hapo kwa leo. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha taarifa za leo tunasema asante sana kwa kutizama. Tukutane kesho kwenye Jukwaa la Afya tukiangazia mbinu mbalimbali za kumaliza mafuta mwilini. Usikose. Kwaheri.